Kwao. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sema nitamimina roho yangu juu ya watu wote, mabinti zenu, vijana wenu watatabiri na wazee wenu wataota ndoto.
Amen.
Wengi sasa hivi waote ndoto, wanaota ndoto za kuchonganisha, wana roho chonganishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini aliye na Roho Mtakatifu hana roho chonganishi, ana roho wa Bwana, roho wa kujenga, roho wa amani, roho wa upendo, roho wa salama.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Roho Mtakatifu hahitaji chawa, ni yeye peke yake, yuko peke yake wakati wote, anafanya kazi ndani ya maisha ya mwamini anapokuwa amemkubali, anakaa anafanya kazi ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sema binti wenu na vijana wenu watatabiri na vijana na wazee wenu wataona ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Roho Mtakatifu ni chanzo na nguvu ya uzima mpya ndani ya mwamini.
Amen.
Roho Mtakatifu ni chanzo na nguvu ya uzima mpya ndani ya maisha ya mwamini au Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu ni chanzo ya nguvu mpya ndani ya mwamini. Ni chanzo na nguvu mpya ndani ya maisha ya mwamini. Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 4 na mstari wa 8. Roho Mtakatifu ni chanzo na nguvu ya uzima mpya ndani ya mwamini, ndani ya maisha ya mwamini, ndani ya maisha yetu. Wathesalonike wa kwanza 4:8.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 na mstari wa 8.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, kwa hiyo basi, anayedharau mafundisho
Linasema nini? Kwa hiyo basi, anayedharau mafundisho hayo
hayo hamdharau mtu, bali anamdharau Mungu mwenyewe,
hamdharau mtu, bali anamdharau Mungu mwenyewe
aliyewapeni Roho yake Mtakatifu.
Aliyewapeni Roho wake Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anayedharau mafundisho, anayedharau mafundisho, aseme hamdharau nini? Hamdharau mtu, bali anamdharau Mungu aliyetupatia Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama tunasimama na kufundisha na kuhubiri, sio kwa uwezo na akili za binadamu, bali ni kwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa anayedharau yale mafundisho anamdharau nani? Anamdharau Mungu.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maana ili ufundishe, ili uhubiri, lazima pia uwe na Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa sababu hiki kitabu ambacho unachokihubiri ni uvuvio wa nguvu za Roho Mtakatifu. Ili pia na wewe utoe huru upeleke, lazima na wewe umevuviwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana unakuta wengine wanakisoma kama gazeti, wanakisoma kama hadithi, lakini aliye na Roho Mtakatifu, kwa sababu ni uvuvio wa nguvu za Roho Mtakatifu, anatoa kilichovuviwa ndani ya Roho Mtakatifu, naye akiwa amejaa Roho Mtakatifu, anafundisha waliojaa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amina.
Na uvuvio wa nguvu za Roho Mtakatifu, aliyepokea pia Roho Mtakatifu na waamini walio na Roho Mtakatifu. Ndio maana unamuona muamini aliyepokea Roho Mtakatifu anapopokea mafundisho, anapopokea mafundisho, anapopokea mafundisho, huwa asema ya kwamba haya ni ya Mwita, haya ni ya Sesi, haya ni ya Marcele, haya ni anasema hili neno ni la kwangu, hili neno limekuja kwa ajili ya nyumba yangu, hili neno limekuja juu ya maisha yangu, hili neno limekuja kwa ajili ya kanisa langu, limekuja juu ya maisha yangu, kwa sababu ni uvuvio wa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Anayedharau mafundisho anamdharau Mungu.
Amen.
Amina.
Unakuta Mkristo aliye na Roho Mtakatifu siku haiwezi kumpita kama hajasoma neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Anajua uzima wake uko katika neno, maisha yake yako katika lile neno la Mungu. Kuishi kwake naishi kwa ajili ya neno la Mungu, kuishi kwake na kutembea kwake na kufaulu kwako ni kwa ajili ya neno la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unaweza ukakuta mtu amekaa kwenye simu kuanza saa 1 za usiku mpaka saa 7 za usiku, anachati tu, anatoka kwenye Facebook anaingia kwenye Instagram, anatoka kwenye Instagram anaingia kwenye TikTok, anatoka kwenye TikTok anaingia sijui wapi. Lakini Mkristo aliye na Roho Mtakatifu anajua kwamba maisha yangu yako katika neno la Bwana.
Amina.
Lazima nilitii neno la Bwana. Wakati mwingine nisome neno la Bwana, kwa maana humu mna uzima, humu mna amani.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hii ni faida ya siku ya Pentekoste, maana bila hiyo siku tusingepokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunamjua Mungu sawa sawa kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anatuwezesha ili kumjua Mungu wa kweli, ili kumjua Mungu alivyo, ili kumjua Mungu kisawasawa ni kupitia nguvu za Roho Mtakatifu.
Amina.
Amen, amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yesu, Biblia inatuambia kwamba akawaambia wanafunzi wake, watu huko nje wananisemaje? Wananijua kuwa nani? Wale wakasema Elia, wale wakasema sijui wewe mmoja manabii, wale wakasema sijui Yohane. Ninyi mnasemaje? Aseme Petro akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia Petro, sio mwili na nyama vilivyokufunulia hili, lakini Baba yangu wa mbinguni ndiye aliyekufunulia hili.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Roho Mtakatifu anatusaidia kumjua Mungu vizuri.
Amina.
Ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana mtu ambaye hana Roho Mtakatifu huwa anasema hana Mungu, na Biblia imesema ni mpumbavu.
Amina.
Lakini kila yeyote aliye na Roho Mtakatifu anajua kwamba Mungu yupo.
Amen.
Kila yeyote aliye na Roho Mtakatifu anajua kwamba Mungu yupo. Kristo alikufa na akafufuka na akaondoka kaenda mbinguni na atarudi kuchukua kanisa. Anajua ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anayekusaidia kumjua Mungu ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Amen, amen.
Amina.
Wengine wameshasema Kristo amesharudi, wengine wamesema hatarudi tena. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini kinachotusaidia sisi kujua kwamba Kristo atarudi tena kulichukua kanisa lake ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Tuangalie katika Wakorintho. Tunamjua Mungu sana ni kupitia kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Wakorintho wa kwanza sura yake ya 2 na mstari wake wa 10 hadi 16. Usisahau ya kwamba nini faida ya kusherekea Pentecost. Ingekuwa kwamba hatuna faida katika kuzaliwa kwetu, tusingekuwa tunasherehekea hata kumbukumbu yetu ya kuzaliwa. Lakini kwa sababu tunajua kuna faida ya kuzaliwa kwetu, ndio maana tunasherehekea. Ndio.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10
Hadi 16.
Hadi wa 16. Neno la Mungu linasema, hivyo
Ndio.
ndivyo mambo Mungu aliyotufunulia kwa njia ya Roho wake.
Ndio. Hivyo ndivyo ndio mambo Mungu aliyotufunulia kupitia nini?
Roho wake.
Kupitia Roho wake.
Maana Roho huchunguza kila kitu, hata mambo ya ndani kabisa ya Mungu.
Maana Roho huchunguza kila kitu, Hata mambo ya ndani kabisa ya Mungu. Roho ndio anafanya nini?
Anachunguza.
So wanashangaa watu ambao wanabaki wanachunguza maisha ya watu. Hao wana Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu. Amana uwezo wa kuchunguza hata kitu cha ndani ni Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amina.
Sasa wewe unachunguza na nini? Mwambie jirani yako, wewe unachunguza na nini? Wewe unampima muamini na mtumishi wa Mungu na nini? Wakati huna Roho Mtakatifu unampima na nini? Sasa huyu ni mtumishi wa kweli, huyu sio mtumishi wa kweli. Huyu ni mtumishi wa uongo, huyu ni mtumishi wa huwa unampima na nini? Na nini?
Ndio, endelea.
Hivyo ndivyo mambo Mungu aliyotufunulia kwa njia ya Roho wake.
Hivyo ndivyo ndiyo kwa njia ya Roho wake, maana Roho huchunguza kila kitu, hata mambo ya ndani kabisa ya Mungu.
Maana Roho huchunguza kila kitu, hata mambo ya ndani kabisa ya Mungu. Nani awezaye kujua mambo ya ndani ya mtu
Nani awezaye kujua mambo ya ndani ya mtu isipokuwa roho yake mtu yule?
isipokuwa roho yake mtu huyo? Hali kadhalika hakuna ajuaye mambo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu.
Hali kadhalika hakuna mtu ajuaye mambo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu.
Sasa sisi hatukupokea roho ya ulimwengu,
Hey. Sisi hatukupokea roho ya ulimwengu, bali tumepokea roho ambaye atokaye kwa Mungu, ili atuwezeshe kujua yale tuliyojaliwa na Mungu.
bali tumepokea roho ambaye atokaye kwa Mungu, ili atuwezeshe kujua yale tuliyojaliwa na Mungu.
Oh.
Basi sisi twafundisha si kwa maneno tuliyofundishwa na hekima ya binadamu,
Basi sisi twafundisha si kwa maneno tuliyofundishwa na hekima za binadamu, bali kwa maneno tuliyofundishwa na Roho, tukifafanua mambo ya kiroho kwa walio na ile Roho.
bali kwa maneno tuliyofundishwa na Roho, tukifafanua mambo ya kiroho kwa walio na hiyo Roho.
Wow.
Mtu wa kidunia pokea mambo ya Roho wa Mungu, kwake mtu huyo mambo hayo ni upumbavu mtupu, yanapita akili yake, maana yanaweza tu kutambuliwa kwa msaada wa Roho.
Mtu wa kidunia kupokea mambo ya Roho wa Mungu kwake mtu huyo mambo hayo ni upumbavu mtupu, yanapita akili yake, maana yanaweza kutambulika tu na msaada wa Roho.
Lakini mtu aliye na huyo Roho anaweza kubainisha ubora wa kila kitu,
Lakini mtu aliye na ule Roho anaweza kubainisha ubora wa kila kitu. Hey!
naye mwenyewe hahukumiwi na mwingine.
Naye mwenyewe hahukumiwi na mtu mwingine.
Maandiko yasema, nani awezaye kuifahamu akili ya Bwana?
Maandiko yasema, nani awezaye kuifahamu akili ya Bwana?
Nani awezaye kumshauri?
Nani awezaye kumshauri?
Lakini sisi tunayo akili ya Kristo.
Lakini sisi tuna akili ya Kristo. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Haleluya.
Amina.
Roho Mtakatifu anatusaidia sisi kumjua Mungu vizuri.
Amina.
Roho Mtakatifu anatusaidia kumjua mtu vizuri.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anasema yeye anachunguza hata undani wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Alafu anasema ya kwamba mtu ambaye hana roho wa Mungu ni vigumu sana kupokea mambo ya rohoni.
Amen.
Kwa maana kwake anakuwa ni mambo magumu yanapita tu.
Kweli.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa maana mtu mwingine ukimwambia Bwana aliniambia, Bwana alisema nami, kama sio mtu wa rohoni ni vigumu kukuelewa, kwa maana kwake ni mambo mazito sana. Lakini aseme yanapokelewa na mtu wa rohoni. Yule aliye na roho wa Bwana ndiye anaweza kuyapokea, anaweza kuyapokea kwa sababu yanatoka juu, na kama yanatoka juu bila kuwa na roho wa Bwana hawezi kuyaelewa, kwa maana ni magumu kwako. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbuka kwa nini sasa Paulo alimwambia mwanangu Timotheo, mwanangu Timotheo, usifanye mabishano na mtu yoyote ule, usikubali kufanya ubishi wowote ule ambao hautaleta afya kwako, hautaleta baraka kwako. Haleluya.
Amina.
Mtu wa rohoni huwafanye ubishi na mtu ambaye sio mtu wa rohoni, kwa maana hawataelewana, kwa maana hawajuane. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu wengine wanasema hey, pale Nayothi roho wa Mungu hayupo tena. Ulipima na nini? Wewe ndio roho wa Mungu huna. Ulimpima na nini wakati wewe huna roho? Biblia inatuambia kwamba mahali ambapo roho wa Mungu alipo huwa anatambulikana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wagonjwa wanapona, wenye shida zinatatulika, wenye kukosa watoto wanapata watoto, wenye kukosa kazi wanapata kazi, ambao wana matatizo Bwana anafungua. Anayefungua ni nani kama sio roho wa Bwana?
Amen. Amen.
Sasa unashindwa kufunguliwa kwa sababu wewe hauna roho wa Bwana, una roho wa uongo.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa nani alikuambia kwamba roho wa Bwana aliondoka? Aliondoka wapi? Ulimuona aliondoka saa ngapi? Alipoondoka ulikuwepo? Alipoondoka alikuambia nimeondoka? Na kama ameondoka na ukasema roho wa Bwana hayupo na wewe uko pale, wewe utakuwa ni mjinga. Sasa kwa sababu wewe ni mtu wa kiroho, unasema roho wa Bwana ameondoka na yote na uko na yote, nani mjinga?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua wakati mwingine mtu anapokuwa chuki kimjaa ndani ya moyo wake, huwa anashindwa hata kucontrol maneno ya kinywa chake.
Kabisa.
Mtu aliye na chuki ndani yake huwa hakontrol maneno. Kila kitu anaongea anaongea kwa sababu tayari chuki imemuingia. Roho wa Bwana ameondoka. Biblia inatuambia kwamba Roho wa Bwana aliondoka ndani ya Sauli. Alipoondoka ndani ya Sauli, akaingia roho mbaya ndani ya Sauli. Wakati Daudi yuko katika ikulu ya Sauli, Roho wa Bwana amemuondoka, roho chafu imeingia Daudi, akachukua Sauli akachukua mkuki ili ampige Daudi, lakini Bwana akamwezesha Daudi ule mkuki akaukwepa.
Ndio. Amen. Amen.
Ndivyo walivyo roho wa shetani ambaye amemtoka mtu roho wa Bwana, anaingiwa na roho wa wivu, anaingia na roho wa chuki, anaingia na roho mbaya, anaweza akaua.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Maana tayari Roho Mtakatifu hayuko tena ndani yake. Anayetusaidia tusiue ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Anayetusaidia tusiwe na chuki ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Anayetusaidia tuwe na upendo ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Anayetusaidia tuwe na amani na watu wengine ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa Roho ule Mtakatifu akiondoka, anaingia roho wa shetani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Na roho wa shetani akishamwingia mtu, huwa hakumbuki hata wema wowote aliyefanyiwa na yule mtu anayetaka kumuua.
Kabisa. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amina.
Maana mtu anaweza kawa ni mbaya, lakini kumbuka hata neno njema aliwahi kulifanya ndani ya maisha yako.
Amen.
Yule ni mtu wa Roho Mtakatifu. Aliye na Roho Mtakatifu huwa hasahau wema aliyotendewa.
Kabisa. Amen. Amen.
Anayesahau wema aliyetendewa, yule tayari Roho wa Bwana alishamtoka. Lakini kama Roho wa Bwana yuko ndani yako, kama Roho wa Bwana yuko ndani yako, haijalishi yule mtu amefanya mambo ya aina gani, maana Roho wa Bwana yuko ndani yako. Anasema pamoja na haya yote nitalichukua hili neno moja alilolitenda kwa ajili yangu.
Amen.
Amina.
Mtu hakuwake mbaya 100%.
Kabisa.
Hakuwake mbaya asilimia sijui ngapi. Kuna mema aliwahi kuyafanya kwa ajili yako. Kuna mema aliwahi kuyatenda ndani ya maisha yako. Na yale mema ndio yachukue, ili yale mabaya yote yaache, ili yale mabaya yote uitupe.
Amen.
Roho wa Bwana akae tena ndani yako. Roho wa Bwana aishi tena ndani ya maisha yako.
Amen.
Amina.
Ili kuwa tena mpya ndani ya maisha yako.
Amina.
Ili izungumze tena na mbingu ndani ya maisha yako.
Amina.
Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Nimesema Roho Mtakatifu anatusaidia ili kumjua sana Mungu wetu. Roho Mtakatifu anakaa ndani ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Roho Mtakatifu anakaa ndani ya Mkristo, sio Mkristo yule anayenena kwa lugha tu ama anayefanya miujiza tu, lakini Roho Mtakatifu anakaa ndani ya Mkristo.
Amina.
Sio anayenena kwa lugha tu, sio anayefanya miujiza tu.
Amen.
Hapa ndio kumekuwa shida. Mkristo anapokuwa hanene kwa lugha, wanasema hana Mungu. Mkristo anapokuwa afanye muujiza, wanasema hana Mungu. Sikiliza nikwambie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Biblia imeshatuambia kwamba sio wote watanena kwa lugha,
Amina.
Kabisa.
sio wote watafanya miujiza, sio wote watatabiri.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Kutabiri nayo ni zawadi, kunena kwa lugha nayo ni zawadi ambayo Mungu humpa mtu.
Ndio. Amen.
Sio wote watanena na sio wote watatabiri.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini kila muamini wa kweli ana roho wa Mungu ndani yake.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Na ule Roho wa Mungu anayekaa ndani yako anakufundisha jinsi ya kuishi, anakufundisha jinsi ya kukaa, anakufundisha jinsi ya kutembea.
Amen. Amina.
Amina.
Huu anatufundisha jinsi ya kutembea, jinsi ya kukaa, jinsi ya kuongea.
Ndio.
Amina.
Ama anasema huyu fulani ana hekima. Sio mchezo. Anasema kwamba aseme hekima ile ambayo aseme sio ya dunia hii, aseme mafundisho yale sio ya dunia hii ambayo mliofundishwa, bali yaliyotoka juu, yaliyofundishwa na Baba, yaliyotoka juu, yaliyotoka juu kwa Baba ndio yapo ndani yenu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nimesema kwamba mtu aliye ambaye hana Roho Mtakatifu ni hatari sana, kwa maana hauwezi kukuelewa.
Amen.
Kila kitu utakachokifanya ataona kwamba ni kitu kigeni kwako, ataona kwamba ni kitu cha ajabu kwako, ataona kwamba ni kitu ambacho hakistahili kwako.
Kabisa. Kabisa.
Lakini kwa sababu wewe unafundishwa na yeye, anakuambia tembea hivi, usiwahi ibada, uende ukatoe sadaka, uende ukafanye hivi. Mtu asiye na Roho Mtakatifu hawezi kukuelewa.
Amen.
Unasikia sasa, hey, wanawaibia kanisani. Hapana, yule hana Roho Mtakatifu.
Amen.
Lakini aliye na Roho Mtakatifu anajua kwamba ni lazima mtolee Bwana. Na
Amen.
Amina.
anapomtolea Bwana, hamtolee mwanadamu. Na kama hamtolee mwanadamu, kuna kitu ambacho Bwana huwa anafanya ndani ya maisha yake.
Amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Maana ukiangalia kwanza maisha yetu tunayoishi, tunaishi kwa neema ya Mungu.
Mm.
Tunalala na tunaamka. Ni nani anayekuamsha? Ni nani anayesimama na wewe? Ni Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Utakuta kwa hapa, unakuta mama pia anaota ndoto amefika China na iko da.
Mm.
Sasa alipofika China kule kwenye maduka akaanza kununua mapochi, akanunua viatu. Nani alimrudisha hapa da? Bila Mungu angebaki huko huko kwenye maduka.
Ndio.
Huku mnazika mwili na mtu yuko China.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Huko hapa lakini unaota huko Bukoba. Ulienda fanya ni Bukoba.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nani anayekurudisha kutoka Bukoba kukurudisha Dar?
Mm.
Ni Mungu.
Sababu mwanadamu asiyekuwa na Roho Mtakatifu anaona kwamba kila kitu anaweza kwa akili zake, kila kitu anaweza kwa sababu yeye anajua.
Amen.
Haujui chochote, ila Bwana ndiye anayekuwezesha wewe kujua, ila Bwana ndiye anayekuwezesha wewe kufanya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Hata kazini kwako